Basi bandugu, leo Bubu kazungumza kwa mara ya kwanza. Bwana Shemeji mumewe na Hamisa Mobetto amezungumza na ametoa onyo pia kali. Kama ulikuwa una mpango pia wa kuvuruga penzi lake, fahamu ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha yeye na Hamisa Mobetto kuachana. Hili ameliweka wazi. Kwa nini? Wengine wanasema hii ni dedication kwa Harmonize, kwa kuwa alizungumza pia juzi kwamba eti mwanetu bana, bwana Shemeji hana hela kabisa, na kama yeye ana pesa basi ajitahidi kumnunulia Hamisa Mobetto hata nyumba. Hizi magari eti wanetu wenyewe washamalizaga, yani kununulia nunulia bebe hizi magari hili kwa zamani. Sasa hivi bana, kama unataka tuamini wewe pesa ipo, basi mnunulie bwana Shemeji dada yetu nyumba, hapo ndio tutaamini kama pesa ipo. Wakati akina Harmonize wanamalizana na mambo za magari kuwanunulia mabebezi wao, inawezekana wewe mwanangu ndo kwanza unaanza na kumnunulia bibi wako kiswaswadu, so usijisikie vibaya pia. Hii ni sehemu tu ya maisha, afford kile ambacho unaweza au vipi, kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. RIP Aitham Kim, Mwenyezi Mungu aipumzishe pema roho yako au vipi bana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Hii ni Hot Chamber, unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya money hapo down, kupitia comment press, ukaanambia kile ambacho upo nacho sasa hivi, tukawa tunaenda sawa tu. Niambie pia unaitazamia Hot Chamber kutokea viunga vipi, itakuwa inapendeza na kuvutia ile kinoma noma. Mimi naitwa SMBA kwa maana ya Samba. Unaweza pia kuniandikia ujumbe kama unaitazama Hot Chamber kutokea nje ya TZA, itakuwa inapendeza kinoma anoma sana. Kutoka kwenye Instagram akaunti ya bwana Shemeji ametuma ama kudedicate ujumbe huu kuja kwetu sisi hapa Wabongo wa Tanzania, kwa kile ambacho nafikiri since ameingia hapa Tanzania amekiona kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaongea vitu vingi sana. I know that pia kama kuna vitu ambavyo Hamisa mwenyewe alitaka kuviweka secret kati yake yeye pamoja na mpenzi wake huyu mpya, huenda itakuwa ngumu kwa sababu Watanzania always wanaelezea vitu vingi kuhusiana na Hamisa na jamaa anavifahamu. Kwa jamaa alisema inawezekana mwanzo eti bwana Shemeji ya kuambiwa kama Hamisa ana watoto wawili. Da we bongo. Nami nawaza tu kama bwana Shemeji anakuja kugundua, lakini I know that pia anafahamu bana, mtu achane na hizi mitikasema nitoe tu lai au vipi, hii tuelewane ndugu zetu au ndugu zangu wa Tanzania, embu tupunguze basi mie mko jamani. Da, unajua inafikia time mpaka mtu kuwa maarufu kwenye ardhi ya Tanzania na kuwa changamoto au vipi bwana? But nashindwa tu kupata jibu sometimes. Pia I think kama hawa ndugu zetu pia kuzungumziwa sana hivyo wanapenda hadi sijui, so sijui nipo kundi gani. Anyways, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Huu ni ujumbe kutoka kwa mwanetu Shemeji wa TZA, taifa la Tanzania, kwa hiki ambacho yeye ametuma kuja kwetu hapa. Wengine wanasema hii dedication bana kwenda kwa Konde Boy. Other told you. Mimi kazi yangu ni kukupitisha moja kwa moja kwenye Instagram page ya bwana Shemeji. Hii akaunti yake inaitwa, anatumia jina la Kevin Sowax. Hili nimekuwa nalizungumza mara nyingi. So kwa kweli ambaye kidogo ana changamoto za kujua page ya Baba Tombombo wa Hamisa ni hivyo, yani ni KEVINSOWAX. Sijui unanielewa, kwa maana ya Kevin Sowax, haina R hapo katikati. Wengine niliona mna type type R hapo. Punguza makasiriko bana, iko hivyo kwa maana ya KEVINSOWAX hivyo bana. So ameshare hii picha akiwa na Hamisa Mobetto akiwa kwenye yachi yao moja hivi matata, na akiwa ameshikana mikono, penzi limetaradadi of course. Dada yetu bana kajipata sana Hamisa Mobetto, sema kipigwa tukio na bwana Kevin sijui itakuwaje, lakini kuna zile ups and down na vitu vya kawaida au vipi bwana. So acha nikupitisha kwenye ujumbe wa Kevin. Ameandika hivi, no one is going to disturb my peace. Na hii ameandika baada ya Konde Boy pia kuendelea kuzungumza vitu vingi sana, mwanetu pesa hana na vitu kama hivyo. Unajua juzi bana Shemela alienda kituo fulani hivi kusaidia watoto wasiojiweza hapa Bongo. Yeye na Hamisa wakawa wametoa shilingi milioni 1. Watu wakasema lo, shemeji M milioni hizi huwa anatoa Hamisa peke yake, hata huwa anatunza ma best friend zake. Sasa mmeenda kama crew mnatoa 1 million. Kevin anasema hakuna mtu atakayevuruga amani yangu, au vipi bwana? So kama kweli ni dedication kwa mwanetu Konde Boy, fresh tu, yeye atakuwa ameelewa, hataki kuvuruga amani Ya bwana Kevin. So amwache atambe. Dada yetu bwana ni mrembo pia, so si tuko proud na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Kevin pamoja na Hamisa Mobetto. Nyumbani kwetu Bongo TZA, Tanzania, wa kuitwa Samba SMBA is me. See you next time.